Lina mwisho, lina mwisho, lina mwisho wake. Kila lililo na mwanzo, kila lililo na mwanzo lina mwisho wake. Ya Joshua Promise, mtoto wa neema. Ombalele mate.
Karibu kwenye chaneli yetu ya Masifa Entertainment, mkiwa nami Papa Masifa kutoka Uingereza. Baada ya mashabiki na watu tofauti tofauti kukataa kwa ndugu Joshua Promise kujiita kuwa yeye ni king wa gospel pale Marekani. Sasa sisi kama Masifa Entertainment kazi yetu ni kuwaletea nyinyi mashabiki. Jana kuna mtu mwingine kupitia WhatsApp yake aliweza kuandika na kuuliza watu maswali au swali kuuliza, je, ni kweli Joshua Promise yeye ni king wa gospel pale Marekani? Lakini sisi hatutakwenda kuongea mambo mengi, tunakwenda kuongea na ndugu Joshua Promise anasemaje kuona watu wanampinga yeye kujiita king wa gospel pale Marekani.
Masifa Entertainment.
Huyo ni ndugu Joshua Promise, tunakwenda kumpigia simu tupige naye story.
Trending music story.
Halo, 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 ndugu Joshua Promise kutoka Marekani.
No,
Unaongea na sisi kutoka Masifa Entertainment hapa kwenye studio yetu. Tumekupigia simu, sijui una nafasi ya kuongea kwa muda kwa ufupi kidogo. Tunataka tuulize swali kama utaturuhusu.
absolutely. Shida.
Sisi kama Masifa Entertainment kazi yetu ni kuletea mashabiki wetu ambao wanatusikiliza kupitia Masifa Entertainment. Tumekupigia simu ndugu Joshua Promise. Jana kulikuwa na watu, na sio tu jana, siku hizi na watu wamepinga wewe kujiita mfalme wa mziki wa gospel Marekani. Sijui una nini la kutuambia na una nini la kuambia watu ambao wanapinga wewe kuwa mfalme wa mziki wa gospel hapo Marekani?
Unajua kuna kitu ambacho wanadamu wanacho. Huwezi kumruhusu mwanadamu ama kumpangia apende ama asipende kwa maamuzi yake.
Ndiyo.
Mwanadamu akisha ameamua na akishapenda amependa. Hata Yesu huyu tunayemfuata, injili yake waliikana, injili yake waliikana, japokuwa alikuja kuambia watu ukweli, lakini baadaye watu walijua kwamba huyu alikuwa ametumwa na Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Mhm.
Tuachane na huyo, tuko na mfano bora hapa, mwigizaji maarufu Tanzania Steve Kanumba, wakati alipokuwa akitoa kazi zake watu wakizipenda, wengine kupinga, lakini baada ya yeye kutoka, wengi walikuja kugundua ndani yake huyu mtu kulikuwa vitu vya kusaidia.
Ndiyo. Mhm.
So mimi nina kila sababu kusema ni mfalme wa nyimbo za Injili na sitokoma kuliongea hili kwa sababu mimi najiamini kwa kile nilicho nacho.
Ndiyo.
Na ninavyosema kile nilicho nacho ni Paulo anasema najivunia karama alizonipa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo karama ambazo Mungu alizonipa zimeshiba, haziko vipande.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kusema kwamba mimi ni mfalme. Kupinga ni kawaida na hawezi yaani kuingia kwenye choice ya mwanadamu aseme ndio ama si ndio, lazima iwe hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo hicho hakiwezi kunistua. Mwisho wa siku mimi najijua who I am.
Ndio, but kuna watu wanasema wewe kama mwimbaji wa gospel si vizuri wewe kujiita mfalme wa nyimbo za Injili. Kuna watu mashabiki wa mziki wanasema wewe unakwenda hadi unajiita mfalme, na mfalme tunajua mfalme ni Yesu pekee ndo anaweza kujiita mfalme. Kwa nini wewe unajiita mfalme wa nyimbo za gospel, ndugu Joshua Promise?
Wanaposema mimi ni mfalme Yesu pekee, Yesu ni mfalme wa wafalme, sio mfalme.
Mhm. Ndiyo.
The king of the kings.
Mhm.
Yeye ni mfalme wa wafalme.
Mhm. Ndiyo.
Wafalme wako wengi duniani, lakini mfalme zaidi ya wafalme ndiye Yesu, ndiye baba yangu mimi.
Ndiyo. Mhm.
Kwa hiyo watu kusema kwamba hivyo kwa nini najiita, kwanza niwaambie watu wajue kitu kimoja, mimi si mwanakwaya ama mwanabendi, mimi ni solo artist.
Ndiyo.
Kwa hiyo huduma zangu ziko tofauti sana na mwanakwaya.
Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Namna unavyonipokea kikwaya, mimi siko huko, nilikuwa kwenye kwaya nikaandaliwa, nikaenda kwenye bendi. Sasa hivi ndo kile Paulo anavyosema, nilipokuwa mtoto niliongea kama mtoto, sasa nimekuwa najua ninachokifanya.
Ndiyo.
Hicho ndo kitu watu waelewe.
Asante sana. Sasa unajisikiaje wakati watu wakikubeza au watu wakikataa Wewe kuwa mfalme unajisikiaje? Nataka kwa ufupi tu utuambie, najisikia hivi watu wakisema mimi si mfalme au watu wanakataa mimi kujiita mfalme. Unajisikiaje wewe kama Joshua Promise?
I'm so excited, yani so glad kwa sababu promotion haiombi mtu akuongelee vizuri ama vibaya. Sasa hivi ukiongelewa vizuri ama vibaya, jina lina bang, yani jina linaenda ama kazi inaenda.
Ndiyo.
Kwa hiyo wanavyoongelea hivyo, mimi haiwezi kunistua, ila napenda sana kwa sababu inawafanya wale waliokuwa wanijui kwenda kufuatilizia Joshua Promise ni nani huyu anayejiita mfalme.
Asante sana, ulikuwa nasi, ulikuwa unaongea na Papa Masifa kutoka Uingereza. Tulitaka tujue hivyo kwa sababu ya mashabiki wetu wa Masifa Entertainment. Maswali yako mengi sana kwa sababu kila siku tunajaribu kufuatilizia online, watu wanaongelea kuhusu wewe unajiita King wa muziki. Lakini tushukuru na nafasi ambayo umetupatia ya kuweza kupiga nawe story. Tukikuwa na maswali mengine tutakupigia tena simu. Asante sana ndugu Joshua Promise.
Shukrani sana, muwe na jioni njema.
Asante.
Masifa Entertainment.
Nitalitunza njia zangu nisije nikakosa, kwa ulimi wangu nikazitia lijamo kinywani mwangu. Nalikuwa sisemi mimi, nalinyama kimya mimi, gharama ikatoweka, maumivu yangu yakazidi. Huyu baba mwenye huruma kanishika mkono mimi, ndo maana naimba sifa zake, nacheza kwa rema zake. Pasa nifurahie na nishangilie fadhili zako, kwa kuwa umeyaona mateso yangu. Nazijua shida zangu, taabu zangu umezijua, wala kuna chia mikononi mwa adui zangu. Nitalimidi jina lako wakati wote Bwana, sifa zako zi kinywani mwangu daima milele.